Mashallah na alhamdulillah, mpenzi mtazamaji, jina langu ni Marani Moses, nawakilisha Sauti na Silabi. Namsalimia dadangu Joy aliye katika jiji kuu la Nairobi, la Kenya, Nairobi.
Kwa jina ni Jesse Kibet, nawasilisha sauti. Namsalamia dadangu aliye Mombo, anaitwa Gloria Jeptoo. Asante.
Hamjambo wapenzi wasikilizaji na watazamaji, kwa jina ni Aunga Walter Nyakundi. Nipo hapa kuwasilisha sarufi na irabu na sifa zake. Asante.
Hujambo msikilizaji popote ulipo, jina langu ni Ian Kurui na wasilisha sauti. Namsalimia dadangu anayeitwa Dafina, June na Violet. Asante.
Jina langu ni Valencia Stemei, niko katika kidato cha tatu mashariki. Nitawasilisha sauti.
Marani.
Sauti ni mlio unaotokana na mgusano baina ya vitu au ala mbili za sauti.
Marani, hebu piga makofi. Kinachotokea ni nini?
Mlio.
Mlio. Kwa hivyo ni mlio wa chochote unaosikika kutokana na mkwaruzano baina ya vitu viwili au zaidi. Kuna aina mbili kuu za sauti katika Kiswahili, ni gani na gani?
Sauti aina mbili za sauti mwalimu ni irabu na konsonanti.
Hebu tofautisha kati ya konsonanti na irabu.
Kwa hivyo konsonanti ni sauti ambazo zinapotamkwa mkondo wa hewa unaotoka mapafuni kupitia kwenye chemba ambayo ni kinywa inakatizwa na ala za sauti. Ilhali irabu ni sauti ambazo zinapotamkwa mkondo wa hewa unaotoka mapafuni hauzuiliwi na ala za sauti.
Umetaja kitu kuhusiana na ala za kutamkia sauti. Katika Kiswahili kuna ala mbili kuu za kutamkia sauti, ni gani na gani?
Ala za kutamkia sauti katika lugha ya Kiswahili ni aina mbili zake ni ala sogezi na ala tuli.
Ipi tofauti kati ya ala sogezi na ala tuli?
Ala sogezi ni zile ala ambazo wakati wa kutamka zinasogea sogea au kukaribia ala zingine.
Mfano wa ala sogezi,
Hivi ulimi
ulimi na midomo, sivyo?
na midomo.
Midomo katika Kiswahili tunasema ni lips, sivyo? Haya, mfano wa ala tuli ni nini?
Ala tuli ni ala ambazo wakati wa kutamka hazisogei sogei, na mfano wake ni meno ama kakagumu.
Kuna wanafunzi wanapenda kusema ufisi. Ipi tofauti kati ya ufisi na ufizi?
Ufisi katika lugha ya mtaa tunasema ni neno ambalo linamchambua mwanaume ambaye anapenda wanawake, ilhali ufizi ni ala ya kutamkia ambayo inapatikana katikati ya meno na kakagumu katika Kiswahili.
Mpenzi mtazamaji, huyo amekuwa Moses Marani ambaye ameeleza dhana ya sauti. Tunakuomba kwa moyo mnyenyekevu uweze kuitazama video hii tuliyokuandalia.